Decree and I declare, God is on your side. You shall not die, but you shall live. For we don't serve a dead God, we serve a living God. Time imefika, waliokudharau waone ukiinuliwa, waliodharau wokovu waheshimu wokovu, walioona ukiwa masikini waone ukiwa tajiri. Hiyo miaka iliyoenda na parare, hiyo miaka iliyoliwa na tunutu, hiyo miaka iliyoliwa na nzige, hiyo miaka iliyoliwa na panzi, I Jehovah, I will restore unto you. Nitawarejeshea. Shout fire! Shout fire! Restoration.
There is a voice in every true servant of God, and that voice is the voice from God, losing destinies, setting the captives free. This is the voice of restoration by Apostle James Kithiia.
Hebu soma the last chapter and the last verse of John, the Gospel of John.
Kuna na mambo mengi
Na kuna mambo mengi
aliyoyafanya Yesu
aliyoyafanya Yesu
ambayo yakiandikwa moja kwa moja,
ambayo ya, angalia hapa tukusomee tukiwa na pastor, ambayo yakiandikwa moja kwa moja
nadhani hata ulimwengu
hata hii dunia yote
usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Haingetosha kubeba vitabu. Na Bible haijasema maktaba za ulimwengu, inasema ulimwengu mzima uwe ndio library, na muanze kupanga vitabu, mtoe watu na mpange vitabu ya matendo ambayo Yesu alitenda, hata dunia haingetoshea. Huwezi correct maandiko. Wachana na ile ati alikoroga matope na akapaka mtu, ametema mate, amekoroga matope na akapaka mtu. Wachana na hiyo peke yake. Kuna ingine na haikuandikwa. Si useme amen tuendelee. Wachana na ile aliita msichana Talitha kumi, maana yake binti inuka. Kuna ingine na haikuandikwa. Wachana na ile ya mama alianguka mbele yake akisema mtoto wake ako na pepo na mwanamke mkane nayo, na Yesu akamwambia na itendeke kulingana na imani yako. Wachana na yule centurion alimwambia tu maneno. Wachana na Bartimaeus, wachana na wale vipofu wawili, wachana na wenye ukoma 10 waliopona na kamoja kakakuja kushukuru. Wachana na Lazaro, kuna zingine na hazikuandikwa. Na alisema msipokula mwili wangu na mkunywe damu yangu. Hey! Wakasema sasa tunafuata wazimu sasa. Kumaanisha kuna mambo mengi sana. Kama aliwahi potea akiwa tu na wao na akapotea. Yaani niko tu hapa ninahubiri na mnashtuka madhabahu iko peke yake, nishaenda. Kama alitembea juu ya maji na bado wakamuita jini. Hey, shetani ndio huyo anakuja juu ya maji. Na Yohana anasema there are many miracles that Jesus performed. Kama ingekuwa inaandikwa moja kwa moja, hiyo inamaanisha wacha macho kufunguka. Kuna watu walimea meno, kuna watu walimea figo. Sema amen. Wacha mtu alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, inamaanisha kuna mtu alikuwa hana mguu, alizaliwa bila mguu na miguu ikamea. Hapo macho inatokea, inamea upya. Lazima kuna mtu, kama walikata mtu sikio na Yesu akarogota hapo kwa nyasi akarudisha na safari ikaendelea. Na Bible inasema there are many many miracles. Ndio utasikia miujiza ya ajabu. Sema amen. Na kuna kumbuka kuna dada mwingine huyo aliogopa kushuhudia hiyo. Na wakati wa deliverance nikamuombea, Akakanyaga kanyaga watu, lakini akaenda nyumbani. Sasa alipofika nyumbani alianza kuumwa kama kuzaa. Akapiga simu akaniambia, Apostle, mimi ni mama mzee, sasa naumwa kama niko na mimba. Akaniambia hata amepiga magoti kabisa, labor pains. Akaumwa, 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 akaumwa. Alafu ikafika sasa ni kama, kabisa kama anazaa, damu pia, maji pia, na akakuwa delivered. Hivyo tu kapasua maji ile ya wamama wakijifungua. Akasema hii ni vitu gani Apostle? Nikamwambia inaitwa deliverance, detailed deliverance. Mimi nasema hata kama ni nini itapasuka, ipasuke usiku wa leo. Vitu ile hata wewe mwenyewe unaishi ukiogopa Mungu. Hata wewe ukifikiria unaogopa. Na kama haikushtui sio miujiza. Na kama unaweza elezea tu eti mimi najua nilipona hivi, uko na formula, don't call it a miracle. A miracle ni kitu hauwezi ukaelezea. Unasema ni Mungu tu anaweza akatenda. Na ndio Petro anasema mlimuua. Ni kweli, you killed him. But it is also true that he rose from the dead. Although mlikuwa mnaoga maaskari waseme ati tulimuiba, hatukumuiba, he is alive. Na lazima tushuhudie mambo yale tumeona na tumesikia. Must talk about it. And they overcame him with the blood of the Lamb and the word of their testimonies. Ndio nilikwambia kile kilipatia Daudi mileage na momentum ya kuface Goliath ni wale wanyama alikuwa ameua peke yake msituni. Maana he had to refer to something. Na ninapokuambia it is time to testify, we are simply referring to something na tunatarajia kwenda kwa another level. Sasa Daudi anasema the God who was with me in the forest. Wakati simba alikuja nikararua, dubu akaja nikararua. The same God will deliver this giant, this uncircumcised Philistine. It is the power of that previous testimony that reduced a giant before David and became only a mere uncircumcised Philistine. The yesterday's testimony. Akaangalia Goliath akitukana president, akaona amekuwa kitu kidogo sana. Akasema huyu hata hahitaji nivae manguo ya chuma. This thing hata hahitaji niende na bunduki, eti mkuki, only 5 stones. Na Goliath akauliza, unanikujia na mawe, mimi ni umbwa? Naona kwa roho Daudi alisema exactly that's what you are. Kuna mapepo inaona ni makubwa sana mbele yako. Ambia hiyo mapepo, the God who did it yesterday will do it today. You need to refer to something. Na uchemke na uache kujihurumia hapo. Today is on. Talk to us.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na siku ya Sunday. Dadi alikuwa anapeana bahasha na akapeana mpaka akapea youth, na akaambia youth mwenye hata kuja kuchukua bahasha hataolewa, maisha yake imeisha hivyo mpaka Yesu arudi.
Hata olewa.
Bwana asifiwe. Mimi nataka
Ukataka kukujia hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikafika mahali nilikuwa nimekaa kwa mkono wa kiti hiyo black yenye iko hapo, nikaona ai, sasa sina hata kenye nenda kuchukua bahasha ni ya nini, wacha tu nikae. Akaniambia kuja chukua bahasha na usiogope. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu, nilikuja nikachukua bahasha na nikamwelezea panda chukua pamoja na watoto wangu, lakini sijui kunaendaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo nikachukua bahasha nikaenda nikaketi. Jana asubuhi kuna pesa huwa tunapewa upande wa kwa DC na imekaa the whole of this year hatujapata hiyo pesa. Bwana asifiwe. Jana asubuhi saa 12 napata nagongewa mlango, naambiwa ya kwamba enda kwa DC, pesa hizo zimekuja. Bwana asifiwe. Njia zilifunguka Mimi sikuwa nimeregister, watoto wangu hawakuwa wameregister registration. Lakini nashukuru Mungu niliregister mpaka hiyo bahasha nikarudisha leo yote ya watoto. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu.
That was, and me I remember my words. Nilimwambia take this envelope na utakuja na ushuhuda. Amekuja nayo ama hajakuja nayo? Bwana asifiwe sana. Na mimi hukuambia mara nyingi, it doesn't mean every time unachukua bahasha kwa altar uko na pesa umeacha kwa account. Unaweza ukachukua by faith. Sema amen. Kwani imani ni nini? According to Hebrews 11. The substance of things hoped for and evidence of things which are not seen. Substance of hope. When hope translates into substance, substance is something tangible. You hope for something until you feel it, until you touch it, until you see it. You're just hoping. But you hope until hope translates into substance. Something tangible. Yaani mpaka unasikia umeshika steering ya gari na uko kwa boda boda. Wewe cheka lakini useme amen. Bayana ya nini?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Kuwa na hakika, uhakika wa mambo unayo yatarajia.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bayana ya mambo yasiyo nini? Onekana. You are hoping to get money. Mpaka unasikia wallet imekuwa mzito kidogo. Mpaka unaenda supermarket. Mpaka unaambia huyo mtu anauza manguo, unamwambia hii nguo uniwekee. Na ujui utailipa na nini? Maana imani bila matendo imefanya nini? Inamaanisha you begin a deal na haujui utaisurface aje. Usingoje hapa malaika akuja kwambie now this is the time utanunua shamba, sasa nitatuma mtu. Utangojea hata Yesu atakupata hapa ukingojea. Unachukua imani. Hata unaenda mahali maploti zinauzwa. Hata unaongea na mabroka wa maploti. Mpaka unamwambia nilikuwa nataka tu half an acre. Mpaka unamueleza chenye utafanyia. Na huna dururu. Mpaka hope ina change into something tangible. Imani bila matendo ilikufa na ikazikwa. Hata ukiwa mhubiri, Mungu huwa hakuambii chenye atatenda akamaliza. Ukuangi sure. Hata ukiambia mtu pona katika jina la Yesu Kristo, hapo unajiambia tu akipona haleluya, asipopona I've done my part. Tunashitukaga sana mkianza kusema mumepona. Uonaki vile tunaanza kurukaruka bana. We are also human beings. Bwana asifiwe sana. Na ukiamini na ukose kutenda, kuhusika, unajiharibia. Unaipostpone. Can I get another testimony?
Stay tuned. The man of God will be right back.
We welcome you to ATG Deliverance Chapel Kitengela, located opposite Kenya Power Offices behind Kingston House. Our Sunday services, we begin the first service from 7 a.m. to 10:30 p.m. The second service starts from 10:30 a.m. to 1:30 p.m. The last service, which is the deliverance service, and the third service starts from 1:30 p.m. going up to 3 p.m. Every Wednesday and Friday day of the week, you can see the man of God for one-on-one and deliverance service.
Can order for a copy of a VCD, a CD, or a DVD, or a book by the man of God by calling us on 0721 693502.
Pigiwa simu nikaambiwa mtoto wako anafaa kuwa Kijabe Hospital tarehe 8 mwezi wa 5. Mtoto wangu akaoperetiwa, tukaishi hospitali bure, tukatoka hospitali bure, tunapewa madawa za hospitali bila kulipa hata shilingi. Na
Ngoja, wewe unajua mwili mzima ikiwa na boils. Punguza tu useme sehemu kadhaa.
Ilikuwa mwili yote, Apostle.
Bado una insist. Okay, boils mwili mzima.
So mwenye nilikuwa nakaa na yeye akaniambia haiwezi endelea kukaa na mimi kama niko kwa hii hali, ni kama ati niko positive.
Eti nini?
Aliniambia niko positive, so nitoke kwake nirudi nyumbani.
No, aliona vile unagojeka gojeka boils kila mahali, akakwambia enda upimwa kama kiliumana.
So venye.
Can I get another testimony? Karibisha microphone basi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Jioni ya leo namshukuru Mungu. Nampenda Mungu ni kwa sababu ya kazi yake njema katika maisha yangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Eunice Maruti, nimeokoka, nampenda Yesu. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya yale ambayo amenitendea. Manake nilikuwa napata mimba zinatoka, nilipata mimba karibu mara tatu zikitoka. Na niliposikia sauti ya urejesho kwa Imani Radio, mtumishi wa Mungu alipokuwa anahubiri mahala pale, nikapata imani, nikasema wacha nifike mahala pale, Mungu akanitendee wema. Bwana asifiwe. Na hakika nilijiunga na huduma na nikamuelezea mtumishi wa Mungu hali zangu, nikamuelezea vile nilikuwa nayapitia na akaniombea. Na hakika kuna Mungu anayetenda. Kuna Mungu anayefuta mtu machozi. Kuna Mungu anayebariki, kuna Mungu anayekuinua hata nawe siku moja ukapate ushuhuda. Leo hii ushuhuda wangu ni wa kuona na macho. Hawa ni watoto. Ninamshukuru Mungu maana hakika Mungu yupo na Mungu anatenda. Ukiamini tu Mungu anatenda. Mungu amenibariki na watoto mpaka na amenipea bonus ya mapacha. Leo hii naitwa mama ya watoto. Nina furaha sana kuitwa mama ya watoto. Najivunia sana, najivunia mtumishi wa Mungu na jamii yake, najivunia kanisa hili, najivunia Mungu ambaye yuko mahala hapa. Na Mungu awabariki.
Amen. Aliyekuwa anamwaga mimba zaidi ya 3, mama wa mapacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nikwambie, hiyo ndio kitu shetani huwa hapendi. Unaweza hata sikia mtu akisema aliuziwa hawa watoto. Si tumesoma maandiko hapa inasema wakawaonga mahaskari. Hebu soma tena. Yaani wanalipa soldiers waseme huyu mtu hakufufuka. Yaani ile kuharibu evidence. And on that note, kabla hata uko karibu kusoma. Hebu soma.
Mathayo mlango wa 28 mstari wa 12. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Wakapea askari pesa nyingi, wakisema, semeni ya kwamba
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku
wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba.
wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Hiyo ni ya kwanza, wakawapea pesa nyingi. Ya pili, wakawaahidi ya kwamba hata governor akijua ya kwamba mlidanganya tutawatetea. Endelea.
Na neno hili likisikilikana kwa liwali,
Likifika kwa governor, Kizungu kinasema hivyo,
sisi tutasema naye,
sisi tutaongea na yeye
nanyi tutawaondolea wasiwasi.
and you shall be safe. Endelea hapo chini. Wakachota pesa,
Basi wakazitua zile fedha,
wakazichota,
wakafanya kama walivyofundishwa.
wakafanya kama walivyofundishwa. Unajua kuna testimony destroyers ambao wamefunzwa wafanye huduma na kazi ya Bwana ionekane kama haipo.
Mapepo na mashetani na maajenti wa giza, na kazi yao ni kuharibu evidence, ili hata kama umeokoka ukae ni kama hujaokoka. Hata kama Mungu amekuinua ukae ni kama alisahau kukuinua na pesa pia.
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi
Na neno hilo likaenea miongoni mwa Wayahudi Hata leo.
hata leo.
Yaani hii story inaendeleanga mpaka wa leo. Ni story gani? Ya kutaka kuharibu evidence. Yesu alisema, you shall be my witnesses. A witness is an exhibit producer. Ile anasema it was 200 and I was there, I took it, ndio hii. Ilikuwa ni 200 na ndio hii. Hata nikaiangalia, ilikuwa na sura ya Kenyatta. Ndio hii. Yale ninasema mbele ya koti hii ni kweli na ni ukweli mtupu. Ilikuwa ni 200 na niko na ushahidi. Ndio hii. You produce something. Na wewe tangu uokoke, ile vita uko nayo ni shetani hakatai ukiokoka, lakini anakataa ukiproduce evidence. Usiprove ya kwamba what you profess and confess is true and real. Ndio waliwaambia hubirini, lakini msitaje jina la Yesu. Preaching we allow you, but don't talk about the name of Jesus. Naye Petro ni mgaidi, anasema be it far from you kuona eti tutawatii tukose kumtii Mungu. Yale tumesikia, sema amen. Na yale tumeona lazima tushuhudie.
Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 18. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Na ndio maana wewe hupendi kushuhudia, ni hiyo roho huwa inakukalia. Inakwambia watu wataona uko na pesa mingi, oh wengine watakukopa, oh chu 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 chu.
Petro na Yohana wakawajibu.
Petro akasema,
kawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena,
hatuwezi kuacha kuyanena
mambo tuliyoyaona,
mambo tuliyoyaona Na kuyasikia.
na kuyasikia.
Inua mikono na useme lazima nitashuhudia mambo niliyosikia na kuona. Mtu aseme amen. Na wale hamujasikia sikieni, na wale hamujaona muone. Na Yohana mahali pengine alisema that which we have heard and seen and handled with our own hands. Lazima utoke level ya kusikia uende level ya kuona, na pia utoke level ya kuona uende level ya kushika.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Lile lililokuwako tangu mwanzo,
lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tukatazama, na mikono yetu ikapapasa, ikashika,
tulilolisikia, tuliloliona, kwa macho yetu, tulilolitazama, na mikono yetu, ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
It's about the word of life.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona. Tena twashuhudia,
tena twashuhudia tena twashuhudia na kuwahubiri nini nyinyi,
na kuwahubiri ninyi, ule uzima wa milele,
ule uzima wa milele
uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu,
uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Mpaka useme wapendwa, Yesu anainua na mimi ni shahidi. Mpaka waambie watu kuna maadui, na maadui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake, na watakuja kwako kwa njia moja, na Bwana atawatawanya kwa njia saba. Na ni akina nani? Si ukaage ukijua tu ni wa nyumbani.
Na Bwana atakutawanyia wao kwa njia ngapi? 7. Naomba maadui wako wote watawanyike kwa njia 7. Na ikikosa exhibit, kesi inaharibika. Anything you profess, anything you confess, ikikosa evidence inapotezaga nguvu. Ndio mwanamke akirepiwa huwa anaambiwa usioge, kimbia kwa daktari saa hiyo. Ndukatete dhamba. Usijaribu kuoga. Preserve the evidence. Daktari aende apime aseme ni kweli. Hiyo tu ya daktari. Na madaktari wa kuandika P3 hawakuangi wengi. Hawajaruhusiwa ati kila mtu anaandika P3. No. Wale mmewahi tafuta P3, sio kitu unarogotanga ovyo ovyo. Maana ni kitu itatumika against someone kwa law court. Ili aandike ya kwamba ni kweli, na ataitwa kotini. Maana huo ushahidi unaweza ukapingwa, maana mwenye mnashtaki atafika huko pia aseme mimi sikupiga mtu, hata sijawahi shika panga tangu nizaliwe. Ndipo atachukua ile P3 na wataalamu wataichunguza, na anaweza kuja na maloya wake, learned people, na itabidi ule daktari akuwe sound akiandika hiyo kitu, na ajue ya kwamba hiyo kesi hata ikienda kwa Supreme Court anajua chenye aliandika. Na Yesu akisema ya kwamba you shall be my witnesses, he was talking about that, ya kwamba vitu yote watu wana doubt, nyinyi ndio mtawanyamazisha. Wale wana doubt ninatajirisha, mtatajirika muwanyamazishe. Wale wana doubt mnaweza pona, mtapona muwanyamazishe,
Hilo tuliloliona na kulisikia tuwahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
ili hata nyinyi mpate kushirikiana nasi. So what has resisted people from joining us is our failure from testifying to them. Hujawaambia, na ndio unaona Bwana asifiwe sana.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya
Ambia jirani, wachia hapo, ambia jirani we are connected. Maana tulisikia habari zake na tukamuona na tukamshika na tunawahubiria. Talking about is descending from above, and he lived among us men. Na Yohana anasema we were privileged to touch him, to shake his hand. Na sasa tunawahubiria because what he was doing we are now doing. So the kingdom continues to advance.
We welcome you to ATG Deliverance Chapel Kitengela, located opposite Kenya Power Offices behind Kingston House. Our Sunday services, we begin the first service from 7 a.m. to 10:30 p.m. The second service starts from 10:30 a.m. to 1:30 p.m. The last service, which is the deliverance service, and the third service starts from 1:30 p.m. going up to 3 p.m. Every Wednesday and Friday day of the week, you can see the man of God for one-on-one and deliverance service.
Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na programu hii na ningetaka niombe pamoja nawe. Unaweza ukafunga macho mahali ulipo ama ukafanya tu ishara ya imani kutoa kofia ili tuweze kuomba pamoja na Mungu atakubariki. Unaweza ukanguza runinga yako na utapokea miujiza ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji katika nyumba yake au mahala popote ambapo amepata programu hii. Ninaachilia nguvu na uwezo ya kuleta miujiza na ukombozi, na haribu mashetani na madhabahu zote za giza. Natamka urejesho, natamka kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen and amen.
Mungu akubariki sana na akutende wema. Wasiliana nasi kwa nambari ambazo tumekupatia. Kumbuka ya kwamba tunapatikana Kitengela, opposite Kenya Power Offices, behind Kingston House, na hudumu na ATG, na hii ni Sauti ya Urejesho. Naamini ya kwamba umerejeshewa chochote ambacho shetani alikuwa amekuibia. Bwana akutende wema. Tukutane kesho wakati kama huu katika runinga hii. Bwana akubariki. Amen.